Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo ameposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video hii inamuonyesha Baby Sheila akikata mauno kama feni. Mtoto huyu ni fundi kinomanoma. Lakini sasa baada ya Juma Lokole kuweza kuiposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, alikuja akatia neno akidai hata kama ungelikuwa ni wewe kwa mauno haya, sidhani kama ungemwacha mtoto huyo. Juma Lokole yeye alikuja akasema kwamba hata kama ni wewe jamani, usitoe IST kweli, hata kama ni wewe usingetoa gari kweli, akaweka emoji za kucheka, hata nyumba nampa kwa kweli. Unaambiwa Juma Lokole sio IST tu, hata nyumba angempatia, sio kwa mauno haya. Inaonekana Juma Lokole anasupport kile ambacho Alikiba anaamini kutoka kwa Baby Sheila. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo Juma Lokole, maoni na yenyewe yamekuwa ni mengi sana katika ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kupost moja ya video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo inamuonyesha Baby Sheila akionyesha ufundi wake wa kukitumia kiuno chake. Na hisi huenda, lakini haya ni maneno yangu tu, huenda Alikiba amedata na kiuno au kuna kitu ambacho kinamvutia kinomanoma kutoka kwa Baby Sheila. Lakini walimwengu wameendelea kumshauri na kumsihi sana ya kwamba inapaswa ampe talaka Amina ili basi kama anampenda Baby Sheila amweke hadharani, amuoe ili Amina na yeye enjoy maisha yake, enjoy usichana wake, kwa sababu inasemekana kulingana kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi, anakuambia Alikiba ndo alimtoa usichana Amina. Ni kazi kweli kweli. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kuposti video hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama alikuwa anataka bado vitoto, kwa nini alimuoa Amina mshangazi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Amina anasonya tu kama kuna kinyaa kimeng'ang'ania kwenye magego. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie acheni tu Kiba atoe IST. Mtoto ana kiuno laini hadi nimetoa udenda, shindwa pepo la kumtamani mwanamke mwenzangu. Oh, unaambiwa acheni tu Alikiba atoe IST. Alikiba bana, inasemekana ametoa gari kwa mwanadada huyu Baby Sheila. Unaambiwa acha tu atoe kwa sababu mtoto ana kiuno laini sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani Kiba ukimwangalia kwa macho ya juujuu utasema futari, jichanganye, ni bonge la Myahudi. Unaambiwa Alikiba, King Kiba, ukimtazama kwa macho ya juujuu unaweza sema ni futari, kumbe ni bonge la Myahudi, ni bonge la katili. Moyo wangu unauma mno. Out poor Amina Amina she is pain noni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapi Nifa alipapana na kiuno. Unaona wenzako wanazungusha kiuno wanapatiwa IST, lakini Kiba kauza DSTV kanunua Zuku TV. Unaambiwa Alikiba ameuza DSTV amenunua Zuku TV, lakini nimejikuta na bana tumbo langu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini hamfikii Zuchu kwa miuno. Mondi ndo anafaidi zaidi. Lakini sema huyu jamaa hakoseagi. Naambiwa Alikiba, King Kiba hakoseagi. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Amina naye alibembelezwa sana, ngoja kwanza bosi wangu ashtue misuli na alivyo na kiburi sasa. Sijui tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uzuri bila akili ni ujinga tu kweli kweli. Dada mashallah, sura umbo kwa kifupi amejaliwa haswa, ila kama hatobadilika ataishia kuchezewa tu na Na hao wasanii. Unaambiwa uzuri bila akili ni sasa na ujinga tu. Dada sura, umbo mashallah amejaliwa, lakini kama asipokuwa na akili ataishiwa kuchezewa tu na hao wasanii. Lakini anatoa yani nampa hata lenji kwa kweli, lakini asa huyu muuza mashuka da nyie jamani, zambi naomba Mwenyezi Mungu niepushe. ALIKIBA kama anajikubali, anaamini huyu ni mlimbwende, atoe talaka kwa Amina ili amuoe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ataishia kuchezewa tu na King Kiba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ALIKIBA Filauni kuliko Mondi, sema waga wanafanya kimya kimya sana watu wasijue. Unaambiwa ALIKIBA ni Filauni kuliko Diamond Platnumz. Sema yeye waga anafanya kimya kimya ili watu wasijue, lakini Diamond Platnumz yeye ni mzee wa kujiachia, kujipa burudani mwenyewe. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.